Na wala sijui kusema. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, zama zetu hizi ni zama za vioja, zama za vituko. Kwa nini nasema hivyo? Kwa kuwa kuna watu wanaofanya mzaha na mambo matakatifu. Yatosha tu kukumbuka wale wanaoibuka, analala, akiamka anajitangaza kuwa yeye ni nabii, yeye ni kuhani, yeye ni mfalme. Na kule Mwanza niliona mahali fulani mmoja wa namna hiyo ameandika kibao akasema, nabii, mfalme, sijui nani, alafu Bwana Godi. Yaani anajiita pia Mungu. Huo ni ukengeufu, huko ni kupitiwa na kuchanganyikiwa, na ni kuchezea matakatifu. Mtazamo sahihi kuhusu wito tunaupata kwa watu walioitwa na Mungu katika maandiko matakatifu. Na leo nawaalika tumtazame Nabii Yeremia. Yeremia ni mmoja wa manabii maarufu wa Agano la Kale. Alielewa kwamba unabii sio kitu cha lele mama, na hakujaribu kujiibua yeye mwenyewe kuwa nabii. Na hata Mungu alipomwita alijitetea, hakujipendekeza kwamba sasa umeniona vizuri, nitambue vizuri zaidi. Kama mlivyosikia katika somo la kwanza, Yeremia anaujibu wito wake kwa uoga, kwa kutetemeka, kwa kujitetea. Kwa kweli alichotaka kufanya ni kujinasua, kujitoa kwenye kibano cha Mungu, aweze kubaki bado mtu huru. Lakini kati ya mambo tutakayojifunza katika wito wa Yeremia ni huu. La kwanza ni kwamba Mungu ndiye anayeita. Na Mungu anayeita anamuita yule ampendaye. Pili, Mungu hamuiti mtu kutokana na mastahili yake, kutokana na sifa zake, kutokana na uwezo au umahiri wake. Mungu anamuita mtu kwa msingi wa huruma yake, kwa msingi wa upendo wake, na anataka kujidhihirisha katika watu wanyonge, watu wadogo, watu wanyofu. Jambo la tatu tunalojifunza ni hili: Yeremia anayeitwa hajioni kuwa mwenye mastahili, na ndiyo maana anajitetea. Bila shaka alitambua kwamba anayo mapungufu yake, anazo kasoro zake, anayo mipaka yake, na alidhani kwamba katika jamii alimoishi aliwafahamu watu waliokuwa wanawezekana kuwa na mastahili kuliko yeye. Sasa nirudie tena, Mungu hamuiti mtu kutokana na mastahili ya huyo mtu. Anamuita mtu kwa kuwa anatupenda, kwa kuwa anatuhurumia, na kwa kuwa anataka kutumia vyombo dhaifu, vyombo vinyofu, vyombo vidogo kudhihirisha ukuu wake. Jambo la nne tunalojifunza kutoka katika wito wa Yeremia ni hili: Mungu anayeita ndiye pia anayewezesha, ndiye anayetegemeza, ndiye anayesindikiza mtu katika wito. Na ndio maana tumesikia Mungu anamtia moyo Yeremia, usiogope, niko pamoja nawe. Usiogope, kwa sababu kitakachofanya kazi sio nguvu yako, ni nguvu yangu iliyo ndani yako. Na Mungu anamtia Yeremia nguvu kwanza kwa kumgusa, anamtakasa, halafu anampa neno lake, anamlisha neno lake. Hata sisi sasa hivi tunalishwa neno la Mungu, neno la unabii, neno lililo hai, neno linalolisha na kutegemeza imani na maadili ya Kikristo. Ndugu zangu, kama tulivyoona katika wito wa Yeremia, vivyo hivyo tuutazame wito wa mashemasi wetu wawili, Shemasi Pandula na Shemasi Kiho, ambao hawakujiita wenyewe. Na kama wanadhani wamejiita wenyewe, niwaombe watakapoitwa hapa wasije, watulie tu, tuendelee na misa yetu. Naamini kwamba wataitika kwa sababu wanatambua Mungu amewahurumia, Mungu amewapa upendeleo na ndiye anayewaita. Kwa hiyo wanachojibu sio sauti yao wenyewe, ni sauti ya Mungu. Na kitakachowasukuma sio akili na uelewa wao, bali ni uwezo wa Mungu ulio ndani yao. Nawaomba ndugu zangu, tuwaombee, tuwaombee ili watakapojongea kupewa daraja takatifu, wajongee kwa mioyo safi, wajongee kwa unyofu, wajongee kwa kujiaminisha kwa Mungu na kuwa tayari kumtumikia Mungu. Ndugu zangu, hawa wanaoitwa licha ya kufanana na Yeremia, wanafanana na Timotheo. Timotheo ambaye alikuwa ni mfuasi wa Paulo, mfanyakazi mwenzake wa Paulo na mrithi wa Paulo. Paulo anamwasa akimwagiza awajibike, chochea kile kipaji ulichokipewa kwa kuwekewa mikono yangu, chochea ile nguvu ya Roho Mtakatifu uliokabidhiwa kwa kuwekewa mikono. Basi usilaze damu.
Usipoteze muda, usijihurumie na kujibakiza, bali litangaze neno la Mungu, lilishe kanisa la Mungu, lihudumie taifa la Mungu. Haya maneno ya Paulo yanasemwa leo kwa mashemasi wetu Pandula na Kiroho. Naomba muyafanye kuwa yenu. Mjisikie kwamba mnaaswa, mjisikie kwamba mnaitwa na kubidishwa kuwa watendaji katika kanisa. Mashemasi wapendwa, mnapewa daraja katika kipindi ambacho ni kigumu. Nimeanza kwa kusema zama zetu ni zama kidogo mgogoro. Na katika hizi zama mgogoro sio tu za wale wanaojiibua, lakini pia hata zetu sisi tulio na imani. Tuko wengi ambao tuna upungufu wa imani. Tuko wengi ambao hatuna mizizi katika imani na maadili ya Kikristo. Kwa hiyo mapadri wangu watarajiwa, mnayo kazi. Mnayo kazi ya kulisha imani, mnayo kazi ya kulea maadili, mnayo kazi ya kuwa mifano hai kwa watu wa Mungu. Nawaomba msipoteze muda, msijihurumie, msijibakize, mpate faraja katika kujitosa, katika kujitoa, kuishi Injili na kuwa mfano kwa waamini na wana kanisa wote. Msiogope, kwa kuwa Roho wa Mungu mtakayempokea kwa kuwekewa mikono yuko pamoja nanyi, awaongoze, awasimamie, awatie nguvu. Mpeni nafasi katika maisha yenu na mruhusuni atende kazi kupitia ninyi. Oneni fahari mtakapowajibika na kutoka jasho kwa ajili ya taifa la Mungu, yaani kanisa. Katika somo la Injili, Bwana Yesu ametufundisha jinsi ya kuwa wafuasi. Ametuambia chembe isipoanguka ardhini ikafa, hubaki kuwa chembe hiyo hiyo, lakini ikifa huzaa matunda mengi yanayostahili utawala wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anatutaka tujifie nafsi, na anapotutaka tujifie nafsi hafanyi nadharia. Yeye mwenyewe ametupa mfano, amejitoa bila kujibakiza ili atukomboe. Nasi tujitoe bila kujibakiza kwa sifa na utukufu wake na kwa